Mpendwa na mrafiki yangu, nataka nikwambie tuko katika kipindi cha hatari cha udanganyifu kati ya uongo na ukweli. Vita kubwa ambayo tulionayo ni kati ya kupotoshwa ama kuokolewa. Kwa kazi inayotumika na shetani sasa hivi ni kuwapotosha watu. Kwa mfano, kama tunamuona binti mmoja anaitwa Bella Kombo, lakini huyu Bella Kombo pamoja na muonekano wake, pamoja na kuvaa kwake uchi, pamoja na kutoka kwenye maadili, pamoja na kuacha ukweli, kuacha msingi wa Kristo na kumuonya watu na kumsihi na kumsihi, ndio kwanza watu ndo wanamfuatilia.
Dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko mwishoni, dunia iko ukingoni.
Ndio kwanza watu wanampa nafasi ya kumpa sikio, ndio kwanza ndio anafanya vitu vikubwa, anaonekana yeye ndio mwimbaji, anaonekana mtumishi wa Mungu, anaonekana ni mtu ambaye yuko rohoni, eti kwa sababu anaimba zile nyimbo. Oh my God, akiimba hivyo anakuwa kama analialia, amebandika na kope za bandia, ameweka na wigi hapa, ameweka na lipstick huku, ameweka na amevaa suruali, anaonyesha uchi wake, anaonyesha makalio, anaonyesha mapaja, anaonyesha hivi. Ndipo sasa watu wanasema huyu ndio mtumishi wa Bwana. Tena akiimba kwa zile nyimbo za kutafuta kububujika, kutafuta kunena kwa lugha, kuna sijui utamwambia nini ukimwona, lakini ukimtazama anachokiimba na anavyo. Ndio maana nikwambie hivyo visikutishe, ni mashetani yataigiza, mashetani yatawapagawa watu, yatafanya kazi ndani ya mioyo ya watu, yakiwabembeleza watu pasipo kuwaletea distortion yoyote. Na watatumikishwa na mashetani, watu wakiamini kwamba ni Mungu anatumika, ni Mungu anaimba, ni Mungu ananena, ni Mungu anafanya hivi. Wakina Bella Kombo hawa, unaambiwa dakika mbili akishika maiki hapa na lakini uongo, kwa sababu hakuna unenaji wa lugha na kuimba katika roho, sijui kuimba katika kuabudu, kuimba katika nyimbo za rohoni. Kwa njia hiyo umevaa, unaonyesha uchi uchi, umevaa uchi uchi madhabahuni, umevaa mataiti madhabahuni, taiti, nguo ya ndani. Halafu eti huyu ndio mwimbaji na ndio, na wanakwambia kadiri watu wanavyomsi ndio anazidi kuongeza watu wafuasi, kwa sababu anavuna watu kutoka huko duniani wakiamini kwa namna alivyo yeye, na ndivyo wanaoamini kupitia kumtazama yeye wanaongezeka wa namna hiyo. Watu wabaya, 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 wabaya. Bwana Yesu asifiwe sana tena, wana na binti za Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia. Mungu akubariki sana. Ninalo neno moja ambalo natamani kusema na wewe kwa dakika chache ili nipate kumaliza kutumikia nafasi yangu na damu yangu ambayo Mungu amenipa hapa ulimwenguni. Neno la Bwana natamani tujifunze kwa kifupi. Kuna jambo hapa lipo linatatiza watu. Funika macho tupate kuomba. Mfalme, ninakushukuru kwa huu muda umenipa mimi na mtazamaji wangu. Endelea kutubariki na kutufanya tukujue wewe, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Katika kitabu cha Timotheo, kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 13, Biblia inasema watu waovu na wadanganyifu wataendelea kuwa wabaya, wakidanganya wengine na wao wenyewe wakidanganywa. Nisikilize vizuri. Biblia inasema hivi, watu Waovu na wadanganyifu wataendelea kuwa wabaya, wakidanganya wengine na wao wenyewe kudanganywa. Yaani watu wabaya ambao tunawaona kila siku, pamoja na kwamba tunawasihi, pamoja na kwamba wanaonywa, pamoja na kwamba wanaenda makanisani, pamoja na kwamba wanahubiriwa kila siku, pamoja na kwamba wanaitwa watumishi, pamoja na kwamba wanaitwa wacha Mungu, wanaitwa wachungaji, waimbaji, wainjilisti, hata wale watu ambao wako kwenye serikali tu ni watu ambao wamepewa nafasi, lakini ni watu wabaya. Biblia inasema hawatapunguza ubaya, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda wanaongeza, shetani waongezea makali ya kufanya huo ubaya kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hata kama watahubiriwa vipi, kwa sababu wamechagua njia mbaya, wamechagua kuwa watu wabaya, hawataki toba, hawataki suluhu, sio watu wa kupenda kushuka, watu wabaya. Katika nyakati za mwisho, unabii huu unatimilika kwenye majira tulionayo. Kadri watu wa nyakati za mwisho, watu wabaya wanajitahidi sana kujaribu kutoka katika ubaya, lakini ndio kwanza wanazidi kuwa watu wabaya. Wale walianza na ubaya kidogo, lakini sasa hivi watu wamekithiri kuwa wabaya zaidi. Walianza na mawazo ya kawaida kuwa mabaya, lakini yamezidi kuwa mabaya zaidi. Walianza na kutoa mimba moja, lakini sasa hivi wanatoa mimba zaidi na zaidi na zaidi, wanaona dhambi ya kawaida. Walianza kusema uongo kidogo kidogo, lakini sasa wamevuka viwango vya juu, wamekuwa matapeli wakubwa. Wamefika stage mpaka mtu anaenda kutapeli ndani ya kanisa. Mtu anaenda kanisani anaenda kutapeli. Mtu anaenda kanisani anaenda kusema uongo. Watu ambao walikuwa wanazini kidogo wanaogopa hata kwenda madhabahuni. Leo hii hapa mtu anaimba kwaya na anazini hapo hapo, na anaimba hapo hapo, na anatoka kuzini na anaingia hapo hapo, kwa sababu viwango vinazidi kuwa vibaya, watu wanazidi kuwa wabaya zaidi. Wachungaji ambao walikuwa wanaanguka mara moja moja, wanatubu, wanafanyaje, lakini sasa hivi ule namna ya kutubu, hata kusikia moyo wa kutubu tena haupo. Ndio wanazidi kuwa wabaya tena ndani ya kanisa ni wabaya, na wanafanya kuwa maisha yao ya ubaya kuwa kitu cha kawaida. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mabaya kama yalivyotabiriwa. Wagombanishi, wachonganishi wanazidi kuongezeka na wanafanya kuwa watu wabaya na wabaya. Watu ambao waliua kidogo kwa kutokusudia, lakini imefika stage wameendelea kufanya mauaji wao wenyewe sasa na kuona kitu cha kawaida kuua. Mataifa, viongozi kwa viongozi, wanafanya ajenda za kuwaua watu ambao labda wanahisi kuwa wanaweza wakawatoa kwenye nafasi fulani. Waliua mtu mmoja, lakini sasa hivi wanaua na kuua na kuua, kwa sababu roho ile itaongeza ushuhuri wa kufanya, itaongeza bidii ili waharibikiwe zaidi. Kwa hiyo Biblia inasema watu wabaya wataongeza kuwa wabaya, watadanganya na watadanganyika, watapotosha na watazidi kupotosha kweli kweli. Na hata wao wenyewe ambao wanafanya hayo mambo, shetani, Biblia inasema itawapotosha. Shetani atawapotosha zaidi, na wenyewe wakiendelea kudanganyika na yeye shetani, na wao wakidanganya na watazidi kudanganya sana, wakipotosha watazidi kupotosha sana. Ndio maana leo tunawahubiri, tunawajaribu kuwaonya. Wapo wanaoonywa watu, wapo waimbaji wa nyimbo za Injili wanaonywa, wapo watumishi wa Mungu wanaonywa. Kwa mfano kama mitandao ya kijamii, wakina Martha Mwaipaja wanaonywa, lakini kadri wanavyoonywa ndio kana kwamba tunawaambia kwamba sasa mtende, ni kama unawaambia ongezeni uovu, ongezeni kufanya mabaya. Wakina Jodevi unapowaonya, wakina Mwamposa unavyowaonya, unapofanya hivi tena, unapofanya hivyo ndivyo watu wanaongeza kasi, kama ndio unawaambia tunafanyeni.
Kadiri watu tunavyojaribu kuwaonya, wanahubiriwa, acheni uovu, msifanye hivi. Wanapotazama wanaona ni kana kwamba unawaambia fanya. Mpendwa na mrafiki yangu, nataka nikwambie tuko katika kipindi cha hatari cha udanganyifu kati ya uongo na ukweli. Vita kubwa ambayo tulionayo ni kati ya kupotoshwa ama kuokolewa. Kwa kazi inayotumika na shetani sasa hivi ni kuwapotosha watu. Kwa mfano, kama tunamuona binti mmoja anaitwa Bella Kombo, lakini huyu Bella Kombo pamoja na muonekano wake, pamoja na kuvaa kwake uchi, pamoja na kutoka kwenye maadili, pamoja na kuacha ukweli, kuacha msingi wa Kristo na kumuonya watu na kumsihi na kumsihi, ndio kwanza watu ndo wanamfuatilia, ndio kwanza watu wanampa nafasi ya kumpa sikio, ndio kwanza ndio anafanya vitu vikubwa, anaonekana yeye ndio mwimbaji, anaonekana mtumishi wa Mungu, anaonekana ni mtu ambaye yuko rohoni, eti kwa sababu anaimba zile nyimbo. Oh my God, akiimba hivyo anakuwa kama analialia, amebandika na kope za bandia, ameweka na wigi hapa, ameweka na lipstick huku, ameweka na amevaa suruali, anaonyesha uchi wake, anaonyesha makalio, anaonyesha mapaja, anaonyesha hivi. Ndipo sasa watu wanasema huyu ndio mtumishi wa Bwana. Tena akiimba kwa zile nyimbo za kutafuta kububujika, kutafuta kunena kwa lugha, kuna sijui utamwambia nini ukimwona, lakini ukimtazama anachokiimba na anavyo. Ndio maana nikwambie hivyo visikutishe, ni mashetani yataigiza, mashetani yatawapagawa watu, yatafanya kazi ndani ya mioyo ya watu, yakiwabembeleza watu pasipo kuwaletea distortion yoyote. Na watatumikishwa na mashetani, watu wakiamini kwamba ni Mungu anatumika, ni Mungu anaimba, ni Mungu ananena, ni Mungu anafanya hivi. Wakina Bella Kombo hawa, unaambiwa dakika mbili akishika maiki hapa na lakini uongo, kwa sababu hakuna unenaji wa lugha na kuimba katika roho, sijui kuimba katika kuabudu, kuimba katika nyimbo za rohoni. Kwa njia hiyo umevaa, unaonyesha uchi uchi, umevaa uchi uchi madhabahuni, umevaa mataiti madhabahuni, taiti, nguo ya ndani. Halafu eti huyu ndio mwimbaji, na ndio na wanakwambia kadri watu wanavyomsi ndio anazidi kuongeza watu wafuasi, kwa sababu anavuna watu kutoka huko duniani wakiamini kwa namna alivyo yeye, na ndivyo wanaoamini kupitia kumtazama yeye wanaongezeka wa namna hiyo. Watu wabaya, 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 wabaya. Sasa kina Bella Kombo wanaongezeka, waimbaji hawa wanaovaa mahovyo ovyo, vaa chupi chupi mtaani, kwenye matamasha yao wanaongezeka hovyo kabisa. Mtu wa Mungu, yaliyotabiriwa yanazidi kuendelea kutokea. Natamani wewe mwenyewe ukae ukijua, kwa sababu tuko kwenye wakati wa mwisho, ni muda wa kumrudia Mungu. Waambie watu wamrudie Mungu. Tumrudie Mungu. Katika kitabu cha Matendo 3 mstari wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Hatuwezi kupata nyakati za kuburudishwa hata tukienda kuzulia mikesha, tukaomba, tukanena, tunamtafuta Mungu, lakini tuna mienendo isiyokuwa sawasawa. Bado nyakati za kuburudishwa kwetu hazitakuwepo. Mtu muovu hatoburudishwa nafsini mwake hata siku moja. Mtu anayeweza kunena kwa lugha afanyeje, lakini mwenendo wake uko kinyume na Mungu, hawezi kumwona Mungu anamburudisha. Ndiyo maana Biblia inasema tubuni basi ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa nini watu wanazama kabisa kwenye hizo nyimbo kama za kina Bella Kombo hapa, sijui nini imekwenda, utamwambia nini ukimwona, utamwambia nini? Akitoka hapo shida iko pale pale, na ametoka pale kama wabezabe wanaongea ananangusha na udende hapo, udenda vaa suruali hapo, makalio yamebanabana hapo, amenini hapo, ako rohoni nakwambia, kope hizi hapo, midomo miekundu, midomo ya bandia, makucha ya bandia, nywele ya bandia, yuko rohoni hapo. Imani bila matendo imekufa. Ni muda wa kuamka kwamba tuko mwisho wa wakati. Kwa hiyo watu wabaya watazidi kuwavuta watu wengine kama wanavyowavuta waimbaji, watu maarufu watatumiwa sana kuwavuta. Siku moja nilikuwa na mhubiri mtu mmoja. Wakati na mhubiri kuhusu suruali, tena alikuwa ni mke wangu, nilikuwa namwambia usivae suruali, sitaki kuvaa suruali mimi. Siku moja akakutana na mwimbaji wa nyimbo za Injili mmoja wapo ni ambaye mimi namsikiliza na ninampenda, ni mdogo wangu. Akakutana na huyu bwana mdogo Jafet Zabron. Sasa mke wake amevaa suruali tena tight. Kwa hiyo akachukua kule ile picha ananiletea. Alafu hiyo hiyo siku akachukua akamwona Christina Shusho. Akaona watu mbalimbali wamevaa suruali, tena ni wachungaji wakina Rose Shaboka. Nakwambia hiyo siku ilikuwa ni baraa. Mbona hawa wanavaa? Mbona hawa wanavaa? Shetani atatumia wale watu fema ili kutengeneza ubaya mwingine. Kwa hiyo anasema, unasema mno kuvaa suruali ni akili zako tu. Mbona hao wanavaa na maandiko wanayaona? Na hiki unakiona. Kaambia, mbona maheleni? Mbona wengine wanavaa? Unanizuia mimi? Vita ni ushamba tu. Mbona huyu amevaa? Sasa utafanyaje? Na imani ni kujikana. Imani sio ya mke wako, imani sio ya mme wako. Simama mwenyewe. Huyu akisema hivi, wewe nenda huko. Biblia inasema watadanganya, watawapotosha watu na wenyewe watapotoshwa na watakithiri zaidi sana na sana, kama unavyoona ubaya huu. Lakini je, uko katikati ya watu wabaya katika dunia hii? Je, wewe naye utende hayo? Uenende katika hayo? Pamoja na kwamba tuko katika nchi ya utumwa, lakini hatutaacha asili ya miungu yetu. Tuko katika gereza, tuko katika dunia, tuko katika nchi nyingine, nchi ya Babeli. Lakini sisi tutamwakilisha Yesu katikati ya Misri, katikati ya Babeli, katikati ya pamechafuka. Sisi tutamwakilisha Mungu wa mbinguni na mwenendo wetu hatutauacha. Kwa hiyo usikubali kukumbwa na mkumbo huu wa kuendelea kuwa mtu mbaya na unabii ukatimilika kwenye maisha yako. Chukua nafasi kusema Mungu akubariki, Mungu akuokoe, kukutoa katika hii hali. Tutubu na kurejea ili zije nyakati za kuburudishwa kwetu. Tusiendelee kunena tu kwa lugha, lakini tuko pale pale. Changamoto ziko pale pale, matatizo yako pale pale. Hatuwezi kuburudishwa wakati tunamkosea Mungu. Hata unene shamba la babu la katani, mambo yatakuwa pale pale. Mungu akubariki wewe ambaye unachukua nafasi ya kuweza kuokolewa, kutafuta wokovu kwa namna ya kumaanisha. Endelea kujiwekeza katika neno, endelea katika kuomba.
Jiepushe katika haya yote, mkumbo wa ulimwengu. Usifate huyu amevaa nini, usifate huyu mwimbaji kafanya. Simama kupitia neno, usiangalie mtu mwingine anasema nini, usiangalie mtu mwingine amevaa nini, usiangalie huyu amevaa nini. Fanya kile ambacho wewe neno la Mungu linakuelekeza. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.